Sasa wageni hawa wanapokuja Zanzibar, kituo chao cha mwanzo ni uwanja wa ndege, kwa maana hapa haki. Sasa watapoona mambo hapa yako mabaya hapa, kwa hivyo ni kusema kwamba wakitoka nje yote wanakuwa wanajumuisha kwamba na nje nako si mazuri, lakini kama hapa mambo yatakuwa mazuri, kwa hivyo wanakuwa na imani kwamba na huko nje kote mambo yatakuwa vizuri. Hicho nakusudia kwa maana changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza siku za nyuma kwa 90% tumeshazitatua na tunaendelea kuzitatua ili kusudi hawa wageni wetu hawa atapokuja waione kwamba Zanzibar, kwamba kweli Zanzibar ni kituo cha ambacho ni cha kiutalii, na kwamba mtu yote huko duniani kwamba akisikia neno Zanzibar anatamani kuja Zanzibar. Kwa hivyo mazingira bado tunaendelea kuweka vizuri. Sasa uzuri wa mazingira ya watalii sio kama ya uwanja wa ndege tu, ina maana yanakuwepo mpaka mikoani, wilayani, na ndio maana kwamba tunaboresha katika maofisi yetu sisi mpaka vijijini, kwa maana kwamba mgeni anapokuwa anahitaji huduma yote inayohusiana na masuala ya uhamiaji, sio kwa maana kwamba tena ahangaike kwamba aende mpaka makao makuu atafute gari aende zake. Hapana hiyo. Kwa hivyo hiyo tumejenga huduma hizo za kiuhamiaji. Tunataka mikoa yote kwa Unguja na Pemba mote huduma za uhamiaji ziwe zimo. Lakini
Zanzibar imeendelea kwa kasi kubwa, pamoja na miundombinu hii ya uwanja wa ndege, vivyo hivyo pamoja na Tanzania bara inatakiwa visomane. Tumeona maendeleo yote yanafanyika katika viwanja vyote ili kuweza watalii wakitoka Zanzibar waweze kwenda Arusha kupitia mbuga zetu za Serengeti. Miundombinu yote kwa pamoja, na kuna miradi mikubwa sana, ndio maana tunaona kuna wingi sana wa watalii wanaokuja ndani ya nchi yetu, kwa sababu marais wetu hawa wote wawili kwa pamoja wana lengo moja la kuboresha miundombinu na kuweza kuwavutia watalii. Ndio maana tunaona Mheshimiwa Rais anahangaika huku na kule kuvutia watalii ili nchi yetu iweze kupata kipato cha kuweza kuboresha katika miundombinu mingine.
Mbali ya kazi nzuri ambayo wanafanya, lakini kuna maeneo tunataka tupeleke nguvu zaidi, hasa maeneo ambayo kwanza ni sura ya nchi, malango makuu ya kuingilia, hususan viwanja vya ndege kama hapa tulipo. Mtu anapotoka alipotoka akija Tanzania, sura ya nchi inamuonesha akiwepo pale, anashuka kwenye ndege, anapokelewaje? Kwa anatakiwa apokelewe vizuri, tuwe na customer care nzuri askari wetu waliopo katika viwanja hivi, tuwe na mazingira mazuri, kiwanja cha ndege vizuri, sio anakuja mtu ana sweat, hatuna hata AC, au anapanga foleni toka hapa mpaka kule, au anakuja pale ambapo mfumo haifanyi kazi, mambo yanakwenda ovyo ovyo, na hiyo mifumo haifanyi kazi yenyewe inasababisha upotevu wa fedha za umma. Kwa hiyo tunataka tupeleke nguvu katika maeneo haya, na ndio maana tumekamilisha au tunaendelea, ni utaratibu endelevu, na hata sasa hivi kuna kazi ambayo serikali inafanya ya kufanya audit kwa eneo na shughuli zinazofanyika katika viwanja vyetu vya ndege ili kubaini mapungufu hayo, kama mapungufu ya kimfumo, kama mapungufu ya kiutendaji, kama mapungufu ya kimiundombinu, na tuweze kuboresha hatua kwa hatua. Hilo moja. Lakini hili linakwenda sambamba na hoja yako ya pili la namna ya udhibiti wa uingiaji wa watu na kutoka, iwe wahamiaji haramu, iwe wakimbizi. Nadhani ulikuwa unachanganya na ziara yangu ya jana ambayo nilifanya Kigoma. Ni kweli nilikwenda Kigoma kutembelea kule kwenye mpaka kati ya Burundi na Zambia, ambao na yenyewe vile vile ni eneo ambalo watu wanaingia kama ambavyo wanaingia hapa. Kule wanaingia kwa mpakani, hapo wanaingia kupitia kwa utaratibu wa kiwanja cha ndege. Kwa hiyo tunahitaji kuhakikisha tunaimarisha mifumo. Mifumo si katika viwanja vya ndege, hata katika mipaka. Mfumo wetu wa uhamiaji mtandao huu unafanya kazi ili tubaini watu ambao wanaingia nchini na kuweza kujua nani ameingia, ametoka wapi, je, ameingia na amekuja kwa kibali kipi na ametimiza masharti ya kibali chake au bado amezamia, na huko alikozamia anafanya nini, tukimtaka tumpate, ili kuimarisha usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo nakwenda sambamba na yale ambayo niliyozungumza kwamba katika bajeti tunatenga fedha kwa ajili ya kuimarisha vitendea kazi vingine. Nimezungumza juzi kwa mara ya kwanza tumetrain sasa kituo cha marine cha uhamiaji ambacho kikuwepo, tumeanzisha na kinakwenda kuboreshwa. Kuna vijana wamekwenda kwa train vizuri sasa hivi, kuna mpaka kina mama we, kuna mpaka madereva wa boti Kina mama mahodari kabisa, wazamiaji wazuri. Tunaanza katika bajeti hii kwa hatua kwa hatua kununulia boti na tutaendelea kuongeza kati na si uhamiaji peke yake tu, hata zimamoto tuna maboti zaidi ya 23 yanakuja. Polisi tumenunua boti zaidi ya 10. Kwa tunaamini kwamba tukivipa uwezo wa vyombo vyetu kuweza kushughulika na uhalifu unaotokea katika bahari, tutaweza kuzuia vitu vingi, uhamiaji haramu, madawa ya kulevya na uhalifu mwingine wa aina mbalimbali.
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.